Kwingineko ni kwamba mwanamke mmoja wa umri wa miaka 44 katika kaunti ya Isiolo amekuwa akitoa mchango wa aina yake ama wa aina ya kipekee katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kuziletea maji familia 20 zisizojimudu katika kaunti hiyo. Irene Kanana ambaye ni muuzaji maji mjini Isiolo alitambua familia zinazotaabika kupata maji kutokana na ulemavu au uzee na amekuwa akiziletea maji familia hizo angalau mara mbili kwa wiki.
Tangu Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO zilipotoa mwongozo wa kuzuia msambao wa virusi vya korona kupitia kuosha mikono mara kwa mara kwa maji, Irene Kanana ameleta mabadiliko katika maisha ya familia 20 zisizojimudu katika kaunti ya Isiolo. Kanana ambaye ni muuzaji wa maji katika mitaa mbalimbali mjini Isiolo kwa zaidi ya miaka 15, aliamua kuisimamisha biashara yake na badala yake kuelekeza juhudi zake katika kuwasaidia wanaokabiliwa na uhaba wa maji. Kanana kwanza alitambua familia zinazokabiliwa na changamoto kupata maji kwa sababu ya ulemavu au umri na akaamua kuziletea maji angalau mara mbili kwa wiki.
Kuna wazee ambao wako nyumbani, watu wazee walikuwa wanategemea watoto wao ili wakule. Saa zile watoto wameambiwa warudi nyumbani, hao wazee hawana cha kukula, hawana maji, hawana chochote. Nikasema pamoja na kuwa mimi sina kitu, nitajitoa nguvu yangu na nitajitoa nisaidie wale wazee. Nikaamua nitakuwa nachotea mboma 20 maji kila siku. Wiki kwa wiki nachota mboma mara mbili.
Kulingana na hii biashara, hatakuwa akiuza maji, atakuwa akija anachotea watu maji, anapeleka kwa wale ambao hawajiwezi, anawasaidia bure, na ndio amejitolea hivyo mpaka saa hii. Hata ile maji anachota si ati ni maji ya kuusha, ni maji ya kupea wale ambao hawana nguvu na hawana uwezo wa kununua maji mingi kama vile tunausanga maji.
Akitumia pikipiki, Kanana husafirisha mitungi 6 ya lita 20 za maji kwa kila safari. Yeye hununua maji hayo katika kituo cha kampuni ya maji ya Isiolo katika eneo la Mwangaza kwa shilingi 5 kwa kila mtungi wa lita 20.
Kwa hivyo naambianga Mungu, Mungu unipee tu 500 kwa sababu kwa wote tunanunua maji shilingi 5. Alafu nikiweka petroli naona kwa siku natumia kama shilingi 1000. Kwa hivyo Mungu amenisaidia na kila siku Mungu ananipeanga. Na nikipata hiyo pesa najuanga ule mama mzee ama mlemavu nimeinua. Napandanga kwa sababu siku moja nitaseeka na hata mimi pia nitavuna.
Kanana sasa anaitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha kuwa pesa zilizotengwa kuwasaidia wanyonge wanaoathirika janga la COVID-19 zinawafikia walengwa.
Isa serikali kuko na pesa, president ametoa pesa za kushughulikia kesi za corona. Kwa nini wasionekane hao wazee? Kwa nini hao walemavu wasionekane? Kuna watu hawajaingia kwa ile kikundi kubwa ya walemavu, lakini tuko nao kwa kijiji na wanajulikana na masabu area na masabu chief. Kwa nini wasipewe kitu? Mimi kila ninaomba wa masabu area na masabu chief warudi kijijini tena, waende wakiangalia hawa watu, maana hawa watu hawakufi na corona, wanakufa na njaa. Na kwa sababu corona tumeambiwa tutakaa naye, njemeni wacha serikali isaidie.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Bade.